Chama cha wanamichezo wa Olimpiki cha Kenya jana usiku kiliandaa sherehe za kuwatuza wanamichezo wa humu nchini ambao wamewakilisha taifa hili kwenye michezo ya Olimpiki tangu mwaka 1956. Sherehe hizo ziliandaliwa na Chama cha Dunia cha Wanamichezo wa Olimpiki.
Chama cha wanamichezo wa Olimpiki almaarufu Olympians Association of Kenya kilianzishwa mwaka wa 2002 kushirikiana na wanamichezo wa awali walioshiriki kwenye michezo ya Olimpiki, lakini kikakosa kutoa huduma zilizofaa na hatimaye kupewa jina la Kenya Olympians Association. Chama hicho kilipokelewa vyema na Chama cha Dunia cha Wanamichezo wa Olimpiki, World Olympians Association, na kinaendelea kushirikiana na serikali ndiposa kipate kutambuliwa rasmi. Jumamosi usiku, chama hicho kiliandaa sherehe za kuwatuza wanamichezo wa awali walioshiriki kwenye michezo hiyo kwa kuwapatia cheti cha WAO, na wanamichezo waliotuzwa wana uwezo wa kutumia herufi OLY kwa majina yao rasmi. Kinara wa chama hicho Moses Tanui aliwakilisha Kenya kwenye michezo ya Olimpiki mwaka wa 1988 jijini Seoul na mwaka wa 1992 jijini Barcelona. Alisema kuwa wanamichezo wa Kenya watanufaika zaidi katika siku zijazo.
Cleaning the streets, helping the needy children, trying also to see that our Olympians knows their rights.
Mgeni mheshimiwa kwenye sherehe hizo, balozi wa Japan humu nchini Okaniwa Ken alitoa mafunzo kuhusu chama cha taifa lake.
They are very active after they are finished with the active in sports. Some are in coaching and some are in sort of the TV broadcasting sports events.
Mwanariadha mashuhuri wa humu nchini Kipchoge Keino alisihi fani nyingi za michezo humu nchini kuwakilishwa kwenye michezo ya Olimpiki.
Take for example, facilities like swimming, do we have in our school? Basketball, tennis, golf, rugby, volleyball. Those are the events we need to develop in our school.
Miongoni mwa wanariadha waliotambuliwa ni gwiji wa marathoni Catherine Ndereba, bingwa mara tano wa mbio za nyikani John Ngugi, washiriki wa kwanza kwenye michezo za Olimpiki kwa upande wa wanawake Lydia Stevens na Tekla Sang, Profesa Mike Boit, mnyanyuaji uzani Suleiman Juma na Ferdinand Omanyala. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, jina langu ni Daniel Wahome.